Muungano wa viongozi wa upinzani umezidisha wito wa umoja kuelekea uchaguzi mkuu mwaka 2027, ukisisitiza kuwa Rais William Ruto anafaa kuhudumu kwa muhula mmoja pekee kupitia tiketi ya pamoja ya upinzani. Akizungumza wakati wa mazishi ya mamake mbunge wa EALA Kanini Kega, viongozi hao walishtumu serikali ya Kenya Kwanza kwa kushindwa kuwahudumia Wakenya kiuchumi, kisiasa na kijamii. Wametoa wito wa vinara wa upinzani kuweka kando maslahi ya binafsi na kuungana kumuunga mkono mgombea mmoja wa urais. Viongozi hao pia walishtumu serikali kwa usaliti, ushuru wa kupindukia na kukandamiza wanaopinga serikali ya sasa.
Ota mutugo ciana ciake ithatũ tũcũcũ.
My sister-in-law Joy.
Hatutatumika sisi kupatia Kasongo ati arukie kwa dirisha pale na paka tayari tumeiweka kwa kona, haitawezekana. Kuna watu pale ndani ya ODM walikuwa wanasema siwezi onekana na Kasongo. Saa hii yeye ni waziri. Kuna wale walikuwa wanasema kama vile sisi tunasema hatutanunuliwa, walinunuliwa, walipigwa mnada kama mbuzi tu.
Na yule wetu mmoja ambaye mtaona akitangatanga huko peke yake, ati iko na jambo lingine akuja kuongea ambalo sio la umoja, mjue huyo ni msaliti.
The elections of EALA ndio ilifanya mimi nijue Ruto alikuwa ametupangia kama watu ya mlima. Tulimchagua, lakini alikuwa na kisu ameficha nyuma. Alikuwa anataka tumpatie panga ya uongozi atumalize.
Without fail. Her.